Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil akhyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadil Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekusanyika kwenye hauli ya Alhabib Zain bin Ahmad bin Zain bin Muhammad bin Zain bin Sumait rahmatullah alaihim ajmain wa nafa'ana bihim. Bwana huyu amekuja hapa Unguja kutoka Hadhramaut muda mrefu nyuma hapo, na haikujulikana kaingia lini hapo Unguja. Huyu bwana ni katika watu ambao walikuwa wakifanya dawa, wakimdhukuru Mwenyezi Mungu, na alikuwa ni walii mkubwa. Na bwana huyu kuna wakati alikuwa yuko Shihiri Hadhramaut. Huyu alikuwa anapenda watu wasaidiwe, watu wasaidiane, mwenye haja anaweza kumkidhia haja yake amkidhie. Hii ndio hali aliyokuwa nayo bwana huyu. Alikuwa na huruma sana katika kutaka watu wasaidiwe, lakini akaona kuna hali imejitokeza, watu wameacha kusaidiana wakati huo, wachilia mbali hivi sasa watu hawasaidiani. Kuna watu wengine wana dhiki, watu wanawaangalia tu wenzao wenye dhiki na wao wana uwezo. Basi akajitia kufa siku moja, akajitia kufa. Yaani vipi? Alimwambia mkewe, itoe kitanda hapo ukumbini, kisha unifunike shuka nyeupe, utangazie kwamba mimi nimekufa. Basi mkewe akafanya hivyo hivyo, akalala juu ya kitanda, akamfunika shuka nyeupe, akatoka matangazo, bwana Habib Zain bin Ahmad bin Sumait amefariki. Wakakusanyika watu wengi, wakaja, walikuja na mambo yao, walioleta buru, walioleta tende, walioleta kitu gani, wamemkusanyikia watu kumletea yeye kwa sababu amekufa Habib Zain bin Sumait. Mpaka wamekusanyika watu wamekuwa wengi. Ghafla akainuka kwenye kitanda akasimama wima, watu wakashtuka, oh, huyu bwana hakufa. Akamwambia, hivyo nyinyi mnaweza kumfaa mtu baada ya kufa akiwa hai hamumjui, hamumkumbuki? Ikawa watu wametahayari, wakaona ama leo huyu bwana ametupata. Basi hizi ndio hali za hawa watu wa Mungu, mawalii, wanakuwa hawajulikani. Amekuja Unguja, kazi yake ilikuwa ni hiyo dawa, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kuwapa watu nasaha, mpaka Mwenyezi Mungu amemkhtari katika mwaka 1307. Ishapita miaka mingi, karne ishapita na zaidi. Ikija 1407 itakuwa karne moja, sasa hivi 1445. Rahmatullah alayhi. Huyu ndio bwana Habib Zain bin Ahmad bin Sumait, na ana mengi. Hata kuna wakati palitokea vita hapo Unguja kabla mapinduzi vya mambo ya siasa, ikawa hali ya Al-Habib Omar bin Sumait rahmatullah alayhi akapatwa na dhiki sana, na bwana huyu watu wamemtambua kwamba alikuwa ni kutbu, alikuwa ni wali mkubwa Mwenyezi Mungu, mpaka akapachikwa jina akawa anaitwa Al-Habib. Hakuna mtu yoyote katika Afrika Mashariki akiitwa Al-Habib, likitajwa neno Al-Habib huwa ni Al-Habib Omar bin Sumait. Lakini sasa hivi Al-Habib kila mtu, hata mimi watu wakiniona Al-Habib, wewe pia unaitwa Al-Habib, kila mtu sasa hivi Al-Habib.
Basi kutokea hali kama hiyo, watu kupigana kwa sababu vita wenyewe kwa wenyewe hapa Unguja, likamshughulisha sana bwana huyu kutokana na hali zake. Hawa watu wanakuwa na kazi zao hawa mawali. Huyu bwana ikawa hajisikii uzuri, akawa anashtakia anaumwa, anasema, akaagiza aletewe dawa, ikafuatwa dawa akaletewa, lakini mpaka huko na yote hayo yaliyombadilisha hali yake kutokana na hii hali iliyobadilika ya uchafuzi, watu kupigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu mambo ya kisiasa. Akaja agagutuka baada ya kula dawa, akajisikia kidogo hujambo, akasema kwa nini mimi kutahambali mambo haya, nikaingiwa na dhiki, ikawa sasa mimi nikuchukua mzigo kama huu. Yuko kumbe mwenyewe hapa, yani kamkusudia Habib Zaini bin Ahmad bin Sumait. Kwa hivyo bwana huyu tukae tukijua ni mtu mkubwa, na watu zamani wakija kumzuru sana humu ndani, na wale waliokuwa wameonjwa kwa maasia, walevi na ugonjwa mbalimbali kwa maasia, huja wakajitupa ndani humu, wakapiga mbizi, wakielewa, wakaogelea humu ndani, hata wakija kapata nafuu, Mwenyezi Mungu akawaafa, akawaondoshea mitihani iliyowapata kwa sababu ya kutabaruku na bwana huyu. Kwa hivyo tukae tukijua sisi hapa Unguja, bwana huyu ni mtu mkubwa katika watu wakubwa walioko katika kisiwa hichi cha Unguja. Na kwa bahati nzuri huu mlango ulikuwa uko wazi zamani siku zote. Sisi tunafumbua macho mlango uko wazi. Lakini tena kaja katokea mabadiliko ya hali na machafuzi ya mazingira, ikawa sasa kutupa taka humu ndani. Haijulikani anayetupa taka ana akili au mgonjwa akili au amerogwa, anakuja kutupa taka humu ndani. Mwenyezi Mungu awastiri, awapambe ambao waliotuwashauri ufungue mlango, litengenezwe uzuri paa lake. Paa lake pia lilikuwa limepondeka pondeka. Hawa watu wanacheza mpira hapa upande wa juu huku, wakaona hawajacheza uzuri hapa chini, upande wa juu hapa wakaliponda ponda hilo mpaka likawa limemalizika, limetoa paa jingine sasa. Sasa kuna vijana bado hucheza mpira hapa pia, bado hawajajua heshima ya bwana huyu. Inataka wachukue hadhari sana, mipira yao na kugonga kuta hizi za kaburi litakuja kuwapata madhara baadaye. Na wazazi wa mtani waambizane wenyewe kwa wenyewe, kuwajulisha watoto wao. Hapa si pala maskhara kwa huyu bwana aliyozikwa hapa. Nataka watu weke heshima. Wachila mbali kuingia ndani huko kasa mtu afute bangi au ajibanze. Sasa hivi alhamdulillah kumefungwa. Na Mwenyezi Mungu ambarikie Ustadhi Salim na wenzake ambao wamechukua juhudi kubwa kuitengeneza sehemu hii. Mpaka pale palikuwa kuna makaburi pale, lakini ilipokuwa pako wazi pakitupa mapaka cha taka, uchafu, watu kuja kukidhi haja zao hapo. Lakini sasa alhamdulillah pako safi, mazingira yake safi. Na leo imefanya shughuli alhamdulillah, pamepigwa chokaba, pamenawiri. Basi wale walioshughulikia jambo hili Mwenyezi Mungu nao wanawirisha katika makaburi yao na katika akhera yao, na sisi sote tuliohudhuria katika jalsa hii, na Mwenyezi Mungu atupe baraka zake bwana huyu. Mambo yao watu haya yanakuwa ni mengi, sisi tunatabaruku tu kuyasema, hatuna uwezo kuzungumza, lakini tukae tukijua tumekabiliwa na Ashura. Leo ni Tasua, kesho ni Ashura. Imetuhusu sote Waislamu hii siku hizi. Mtume sallam aliingia Madina akawakuta Mayahudi wamefunga siku kama ya kesho mwezi 10. Akamwambia, haya vipi, kuna jambo gani? Akamwambia, sisi leo tumefunga kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kumwokoa Musa na Banu Israila kutoka kwa Firauni. Mtume sallam akamwambia, mimi kwa Musa ni aula kuliko nyinyi, au sisi Waislamu kwa Musa ni bora kuliko nyinyi. Akasema, mimi Mwenyezi Mungu nikiwa nitaishi mpaka mwakani nitafunga Tasua na Ashura kwa sababu ya kuwakhalifu hawa Mayahudi. Ikawa hakufika mwakani, Mtume salama akafariki sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikatambulika ndani ya sheria kwamba ikifika mwezi wa Muharram siku ya Tasua kama leo mwezi 9 na Ashura kama kesho inshallah taala, sunna kufunga. Na fadhila ya kesho kufunga ni fadhila kubwa, atafutiwa mtu dhambi za mwaka mzima uliopita, hazikutajwa kubwa au ndogo. Na Mwenyezi Mungu ni mweza kufuta madhambi yote mtu aliyofanya. Bora mtu awe mwenyewe kajitupa kwa Mwenyezi Mungu, kajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, karudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu yote akisikia fadhila kama hizi atafanya pupa kesho afunge. Maana sasa hivi hatuna nafasi ya kuleta istighfar sisi wala kuleta toba. Lazima tuambizane kweli. Sasa hivi kazi kubwa iliyotupata ni hivi vyombo hivi. Si haba sasa hivi vingine vinatumika katika habari hizi.
Kazi kubwa sasa hivi ni kuchezea simu. Simu, TV, laptop, iPad, sijui kitu gani, tableti, sijui kila chombo cha kutushughulisha yaani unaweza kusema hii ndio ya Ajuj wa Majuj, mufsiduna fil ardhi, mkuja kuharibu ardhi sasa. Hii ndio Maajuj wa Majuj, ya Ajuj wa Majuj ya maanawi. Alafu ile ya hisi ndio atatoka huko wakati huo uliojaliwa kutoka hao ya Ajuj wa Majuj. Kwa hivyo tukae tujue kwamba kesho ni sunna kufunga, na fadhila kufunga kesho, mtu anasamehewa dhambi zake za mwaka mzima uliopita. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuifunge siku ya kesho, na kuna watu wametangulia leo, awape taufiki na kufunga na kesho, na mafukaha wakaongeza siku ya tatu ili uwe umefunga witri, na mwezi 11 ufunge pia, itakuwa umefanya witri, wala si bid'a, kwa sababu huu mwezi mzima huu kufunga ni mtukufu, mtu anaweza kufunga huu mwezi mzima mtukufu wa Muharram, sunna kufunga. Uliopita Dhulhijja sunna kupita kufunga, wa Dhulqaada, yote miezi mitatu sunna kufunga, hata akiamua kufunga yote mtu, wala hakuna haramu wala kuna bid'a, kwa sababu miezi mitukufu ni sunna kufunga, na mwezi wa Rajabu uliokuwa peke yake. Kwa hiyo tukae tukijua kwamba tuko katika siku tukufu, yatakiwa Muislamu awe anajiepusha na mambo ya haramu ambayo yanakuwa ni mazito mbele ya Mwenyezi Mungu mtu akiyafanya katika miezi kama hii. Mwenyezi Mungu azihifadhi nyoyo zetu, ahifadhi ndimi zetu, ahifadhi na viungo vyetu vyote na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi mitukufu na katika miezi iliyokuwa sio mitukufu. Kwa hivyo, na hii siku ya tisa pia ni sunna kuifunga. Ilivyokuwa hii ni jambo lipo kumbe kabla ya kuja Mtume sallam, imekuwa fadhila yake mtu anafutua mwaka mmoja, lakini angalia katika siku ya Arafa ina uzito kuliko hii ya Ashura, kwa sababu ile ni ya Mtume sallam na ya umma huu. Atakayefunga Arafa ataghufuriwa miaka yake miwili, ataghufuriwa dhambi zake miaka miwili, mwaka uliopita na huo utakaokuwa mbele yake ambao anao. Hiyo ndio fadhila ya siku ya Arafa. Kwa hivyo katika siku ya Ashura kuna mambo yamependekezwa ulama, kuna mambo yamependekezwa. Wengine wakatunga mashairi wakasema, wanasema fi yaumi Ashura ashratun tattasilu, fi yaumin Ashura ashrun tattasilu, katika siku ya Ashura kuna mambo 10 yameshikamana. Akasema biha ithnatani walaha fadlun nuqil, ni mambo 12. Biha ithnatani walaha fadlun nuqil, na kuna mambo 12. Kasema 10 alafu kataja na mawili mengine 10 na mawili ambayo yameshikamana na hayo. Maana tatasilu biha ithnatani, 12. Hayo yamepokewa kwamba kuna fadhila mtu kuifanya siku ya kesho. Akataja akasema sumsil, akasema sum salli sil, sum salli sil. Sum kwanza funga, salli uswali swala zako za faradhi, swala yako ya sunna kesho. Sil maanake unga jamaa zako, yani sil arrahim, unga jamaa zako kesho, watembelee, nenda kakague jamaa zako kadri uwezo wako, hata kama huwamalizi japo wawili watatu, wengine mwakosa, apige simu, vipi jamani, amjambo, mahali gani? Utakuwa umepata sunna hiyo. Kasema sum salli sil. Alafu akasema zur aliman, kesho mtafute mwanachuoni uende kumfanyia ziara. Kama unaona hujampata mwanachuoni aliyokuwa hai, nenda hata kaburini. Juu hapa kuna ulama, mimi leo nimekuja kuwafanyia ziara. Naam, zur aliman. Ud, nenda kamtizame mgonjwa. Ud maana yake kutokana na ada ya udu iyadatan, na kuna ada ya udu audan ya kurejea. Hii kumtizama mgonjwa ud, nenda kamwangalie mgonjwa. Huna mgonjwa basi nenda japo hospitali pale, ingia japo wodi moja, wapigie fata alafu utoke, utakuwa mpata fadhila kubwa. Alafu akasema waktahil, na upake wanja, paka wanja, lakini paka wanja usiku leo itakuwa shenge ya Muashura. Ukiamka alfajiri ufute, mwanamume usitoke nao wanja nje, ukaja kwa babesha watu bure, ukawapa watu tena kusema imekuwaje leo. Lakini wengine wamezoeleka, wanatoa wanja hajulikana wala hana fitna, watu wakafitinika nao. Tia wanja usiku, alfajiri ufute pale, ufute barabara.
Itakuwa umepata sunna hiyo. Alafu akaendelea kusema rasil yatimi msah, rasal yatimi msah, mtafute yatima mpanguse kichwa kwa kumuonea huruma, na kama una chochote mfukoni toa umpe. Ndio maana yake hiyo, sio mpanguse kichwa tu, na kama una chochote umtoe mpe, umliwaze afurahike. Kesho yatima mtafute. Naam. Kisha akaendelea kusema tasaddaq waghtasil, toa sadaka. Kesho isikupite wewe ila wewe umetoa sadaka. Waghtasili, na uoge, ni sunna kuoga. Kule kuoga unuilie tena wetu sunna, sunnatul ghusli yaumi Ashura, utapata thawabu. Hawataki tuseme nia hawa, wanatukana kwa kweli, wanakuwa wakali, hawataki tutoe tunuie. Shekhe mmoja alisema zamani, hebu leteni zingine. Ala. Naam. Haya. Kwa hiyo kuna watu wanapiga vita kunuia kusema na wetu. Nuia hivyo hivyo pote la mbali hata kama atakasirika. Unafahamu? Kwa sababu Imam Shafi ndo aliyotuletea jambo hili, na Imam Shafi ni mkubwa kuliko wote wanaopinga maneno haya. Imam Shafi kanuia, kasema mtu anuia atoe sauti kwa kutamka, akasema talaffudhu biha sunna wa mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni moyoni, lakini kutamka ni sunna. Kwa hivyo mtu atamke wala siogope. Na Mtume sallam kanuia hija, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, kanuia kwa sauti. Kisha akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada zenu, nifuateni mimi ninavyofanya. Na katika swala akasema sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hivyo yote hayo wanazuoni wameyafuata kwa kigezo, sio kama wamebuni wao tu. Kwa hivyo katika mambo yanayotakiwa siku ya Ashura pia akasema wasi ala aliyal, jamaa zako wa karibu wakunjulie, wape kitu kama una uwezo, pelekee chakula majumbani, mchele, sukari, unga, mafuta, peleka pesa kwa jamaa zako wa karibu. Qalim dhufra, na ukate kucha. Kesho sunna ukate kucha, na Ijumaa itakuwa umepata marudufu. Sunna ya Ijumaa tena kesho ina mambo makubwa, manake ni siku ya Ijumaa ina fadhila kubwa, na itakuwa kama basi nikoga vipi? Changanya na josho la Ijumaa, changanya na josho la sunna ya sunna Jumaa upate fadhila hizo mbili. Alafu akasema wa suratul Ikhlasi alfan, taqra suratul Ikhlas, utasoma na suratul Ikhlas 1000, qul huwallahu ahad, pamoja na bismillah, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, mara 1000. Haya yote yamepokewa, ni sunna kuyafanya kesho. Na pia kuna watu wanapiga vita kwa nguvu zao zote, haya mambo yasitangazwe na watu wasiyafanye. Kuna jambo gani la haramu hapa? Hakuna hata jambo moja la haramu. Hata ukisema haikusihi, hakufanya Mtume salam, lakini katika kulifanya katika sheria, je, lipo la haramu? Hakuna, bali yote ni sunna haya. Kwa hivyo kesho mtu asikose kufanya mambo haya, afanye bidii, afanye bidii na watu waambizane. Tayib. Kisha kuna mambo mengi yanatakiwa kesho. Kesho kuna mambo mengi kwa kuchunga wakati, na kuna dua. Ukisoma dua hiyo Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Dua fupi tu unasoma mara tatu. Nafikiri kwenye mitandao watu wamerushiana sana. Wakitaka watu pia hapa pia tunaanza kurushiana, watu wakaipata, watu wakasoma dua kama hiyo. Na kuna kusoma hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir mara 70. Utaisoma hiyo kwanza, na kuna wengine mwapokea useme hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, kwa idadi hiyo mara 70. Kisha ndio unaisoma hiyo dua mara tatu. Kwa hivyo hii ndiyo fadhila ya siku ya Ashura na fadhila zake. Ni siku kubwa na ina mambo mengi, na kuna dua nyingi, na kuna visomo vingi, kuna tasbihi zimewekwa ambazo dozi kama hizo sisi watu wepesi hatuziwezi. Kuna kusema subhanallahi mil almizan wa muntaha alilmi wa mablagha ar-ridha wa zinata al-arshi. Kisha kuna kusema walhamdulillahi Mil al-mizan wa muntaha al-ilmi wa mablagha ar-ridha wa zinata al-arshi. Kuna kusema wallahu akbar mil al-mizan wa muntaha al-ilmi wa mablagha ar-ridha wa zinata al-arshi. Malja'a, kuna la malja'a wa la manja min Allahi illa ilayhi walhamdulillahi adada ash-shaf'i wal-watri wa adada kalimati llahi tammati kulliha wallahu akbar adada ash-shaf'i wal-watri wa adada kalimati llahi tammati kulliha as'aluka as-salamata birahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Na kuna dua nyingi, lakini hiyo ndiyo kwa ufupi ya mambo yanayotakiwa kwa siku ya kesho ya Ashura. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuyafanye na tuambizane. Mandal, Mtume sallallahu alayhi wasallam mandala anasema mandala ala alkhairi, anasema mandala ala alkhairi kafailihi, yule aliyejulisha jambo la khairi wa kama alilofanya. Kila atakayefanya ambalo umelisema la khairi utapata thawabu za watu wote wale. Kwa hivyo tuambizane katika kufanya mambo khairi kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wataawanu ala birri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Msisaidianeni katika kufanya biri na kumcha Mwenyezi Mungu, msisaidiane katika nini kumwasi Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi wal na kufanya na wadui. Sasa kuna watu wanasaidiana katika kufanya madhambi. Mkataze asifanye hivi, mkataze haifai, mwambie haramu, Mtume hakufanya sallallahu alaihi wasallam, masahaba hakufanya ridwanullah alaihim, wala tabiina rahmatullah alaihim hakufanya. Kazi yao ndio hiyo, na wamekatazwa Mwenyezi Mungu wasisaidiane katika maasi, wao wanasaidiana. Kwa hivyo sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhi haya mambo tuliyokuta yaliyowekwa na wazee na ulamaa ambao wacha Mungu katika visiwa vyetu na sehemu zetu za Afrika Mashariki. Tumeyakuta, Mwenyezi Mungu atupe taufiki na sisi tuyadumishe, na watakaokuja nyuma yetu na wao wayaendeshe kama tulivyokuta sisi. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.